Wakala wa Nishati Vijijini REA imeainisha kuwa mpango uliopo sasa ni kuanza taratibu za kupeleka miradi ya umeme katika vitongoji vyote nchini mara baada ya kukamilisha zoezi hilo katika vijiji ifikapo Juni 2024, kwa maana mwaka huu. Kaimu mkurugenzi mkuu wa REA amesema hayo katika ziara ya ukaguzi wa miradi kwenye mkoa wa Pwani, huku akisisitiza kuwa kasi ya ukandarasi kwa sasa inaleta matumaini ya kufikia malengo yao ili kuhamia kwenye vitongoji.
Hapa ni katika kijiji cha Mbuchi, halmashauri ya wilaya ya Kibiti, mkoa wa Pwani, ambapo ni miongoni mwa vijiji viwili kati ya 19 vilivyowekwa kwenye mpango wa kufikiwa na umeme kupitia mradi wa REA. Akiwa hapa, kaimu mkurugenzi wa REA anaweka wazi matarajio yao ya kukamilika kwa mradi huo.
Ndani ya wiki 2 hizi anaweza akakamilisha vijiji hivi vilivyobakia viwili, ili wilaya ya Kibiti tuweze kuwa tumekamilisha vijiji vyote 19 ambavyo vilikuwa vimebaki kwenye mkataba. Kuna loti 14 ambazo wakandarasi tayari wamekamilisha vijiji vyote, na ukiangalia loti zilizobakia, loti kama 16, wakandarasi wako juu ya asilimia 80, na loti saba tu, loti tisa ndizo ambazo wakandarasi wako katika asilimia 72 mpaka 75. Tanzania nzima ina vijiji 12,315, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea vimebakia vijiji kama 758 kuvikamilisha. Na tukimaliza vijiji vyote, sio kwamba tunakaa sasa, kwa sababu miundombinu imefika kwenye makao makuu ya kila kijiji hapa nchini. Sasa kijiji kimoja kinaweza kikawa na vitongoji kati ya vitano mpaka saba. Hivyo vitongoji sasa tunaanza mradi kabambe wa kupeleka umeme katika vitongoji vilivyobakia.
Zaidi ya asilimia 90 ya malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa yameweza kukamilishwa, pamoja na changamoto ambazo zipo, na pekee kwa mfano ya mawasiliano, kwa maana ya upelekaji wa vifaa vya kufanyia kazi katika kuhakikisha umeme unaofikia wananchi wa vijijini katika maeneo haya. Miundombinu imekuwa sio rafiki sana ya kuweza kufika huko. Aidha kunakuwa na maji, kuna barabara zimekuwa zina shida. Kwa hiyo wakandarasi nao wamepata kazi kubwa ya kuweza kukabiliana.
Gharama za utekelezaji wa mradi wa REA kwa mkoa wa Pwani pekee ni takriban bilioni 41 kwa vijiji 417, huku matarajio ya kukamilika kwa mradi huo ukiwa ni Januari 2024. Sheila Mkumba, Azam News.